Dunia haiishi mambo ya kushangaza, na hata kama jambo fulani halishangazi kwa mtu mmoja au jamii moja, basi amini tu kwamba jambo hilo humshangaza mtu mwingine au jamii nyingine kwenye upande mwingine wa dunia. Bila shaka umewahi kujaribu kutaka kupunguza uzito wa mwili wako, au hata ukatamani kunenepa zaidi ya ulivyo, au kama sio wewe, inawezekana unaye ndugu au rafiki ambaye kupungua uzito au kuongezeka uzito ni wimbo uliozoea kuusikia kutoka kwao. Leo nakukutanisha na stori ya binti mmoja ambaye ana ugonjwa ambao huufanya mwili wake kutoongezeka uzito na kunenepa, na kwamba hadi katika umri wake wa miaka 29 hajawahi kuwa na uzito uliozidi kilo 27. Binti huyu anajulikana kwa jina la Elizabeth Ann Velasquez ambaye ni raia wa Marekani mwenye umri wa miaka 29, ni mkazi wa Austin, Texas nchini humo Marekani. Japokuwa Elizabeth ambaye anafahamika zaidi kwa jina la Lizzie anakula vyakula vyenye mafuta, yani calories za kiwango cha 5,000 hadi 8,000 kwa siku moja, uzito wake unabaki kama wa mtoto mwenye umri wa miaka 8. Madaktari wanaeleza kuwa ugonjwa alionao Lizzie ni adimu sana, kwani ni watu watatu tu duniani akiwemo Lizzie mwenyewe ambao wana tatizo hilo la kiafya. Ugonjwa huu unamfanya Lizzie ale chakula kingi sana mara kwa mara bila kunenepa, na huku mwili wake ukizeeka haraka sana kuliko ilivyo kawaida. Binti huyu pia ni kipofu wa jicho moja. Inaelezwa kuwa Lizzie alizaliwa kabla ya muda wake wa kuzaliwa kufika akiwa na chini ya uzito wa kilogramu 1.2. Kutokana na uzito na umbo lake kuwa dogo sana, mama yake alikuwa akimvalisha nguo za midoli, kwani hawakupata nguo ambazo ni size ya mtoto wao. Hata hivyo, wazazi wa Lizzie, Rita na Lupe Velasquez, wana watoto wengine wawili, wa kike na wa kiume, na wanaelezwa kuwa wamewakuza watoto wao wote watatu sawa na kuwafundisha kujiamini na kujikubali. Kwenye mahojiano mbalimbali na vyombo vya habari, Lizzie ameeleza jinsi gani hakuwahi kuhisi kuwa na muonekano wa tofauti na wenzake hadi alipoanza shule. Anadai kuwa maisha yake yalibadilika, kwani karibu watoto wote aliokuwa akisoma nao walimtenga, walikuwa wakimuogopa, na ilichukua muda mrefu yeye binafsi kukubali hali hiyo, na hata baadhi ya wanafunzi wenzie pia kukubaliana na hali ya Lizzie, lakini bado ubaguzi umekuwa sehemu ya maisha yake. Lizzie ameeleza kuwa hata katika umri alionao leo anaendelea kupitia changamoto hiyo. Kila akitembea barabarani au kuingia sehemu yoyote, watu wote humshangaa na humtazama kama wanamshangaa shetani anayepita. Anasema kuwa anahisi kuwa anatembea na watazamaji wakati wote. Katika interview mbalimbali, Lizzie ameeleza kuwa matukio mengi yamewahi kumuumiza sana, lakini moja lilimuumiza zaidi na ndilo ambalo anaamini lilibadilisha mwelekeo wa maisha yake. Anasema siku moja akiwa na umri wa miaka 17 mwaka 2006, akiwa anaangalia video mbalimbali YouTube, alikutana na video iliyoandikwa kwa kichwa cha habari kinachosema World's Ugliest Woman, yani mwanamke mbaya zaidi duniani. Na kama mtu mwingine yeyote alitaka kujua mwanamke huyo ni nani, hivyo alifungua video hiyo. Lizzie anasema hakuamini alivyokuta ni yeye ndiye aliyekuwa kwenye hiyo video. Ilikuwa ni video ya sekunde chache na ilikuwa imetazamwa na watu zaidi ya milioni 54, huku maelfu ya comment yakifunika video hiyo. Na mnukuu anasema, kilichoniuma zaidi ni comment za watu. Wengine waliuliza ni kwa nini wazazi wangu hawakuamua kuitoa mimba yangu. Wengine wakisema wangekiua hiki kiumbe kwa moto, na nyingine zikiniambia niwahurumie watu kwa kujiua kwa risasi na kuondoka kwenye ulimwengu huu.
When I was in high school, I was at home exploring YouTube. When I saw a little thumbnail, I didn't know that by clicking on this little thumbnail that it was going to be something that changed my life completely. I clicked on the video and it said the world's ugliest woman, and that's when I saw that there were over 4.5 million views, and instantly my stomach dropped.
Anaeleza kuwa maumivu aliyopitia kutokana na video hiyo hayaelezeki, lakini hata hivyo aliamua kuchukua jambo hilo na kulifanya kuwa motisha ya kufikia malengo yake. Lizzie alitengeneza makala inayoitwa A Brave Heart, The Lizzie Velasquez Story, yani moyo wenye ujasiri, story ya Lizzie Velasquez, ambayo ilizungumzia jinsi jambo hilo lilivyomuumiza na jinsi ambavyo hakujua jinsi gani angeweza kuwasamehe watu ambao walimtukana na kumlaani kwenye video hiyo. Hata hivyo, anasema japokuwa aliumia sana, hakuacha swala hilo liue ndoto zake wala kumfanya asiwe na furaha. Aliamua kuishi kwa furaha bila kujali watu wengine wanamuonaje. Alichagua kuendelea kufuata ndoto zake. Leo hii Lizzie ni mhamasishaji mkubwa duniani, yani inspirational speaker, ambaye anasaidia watu mbalimbali kujiamini na kuendelea kufuata ndoto zao na kutimiza malengo yao bila kuangalia changamoto walizonazo au wanazozipitia. Lizzie pia ni mwandishi wa vitabu. Mwaka 2010 aliandika kitabu kwa kushirikiana na mama yake Rita kinachoitwa Lizzie Beautiful, ambacho kilijumuisha barua ambazo alikuwa anaandikiwa na mama yake huyo kumtia moyo kipindi akiwa mtoto. Pia ameandika vitabu viwili mahususi kwa watoto wa umri wa chini ya miaka 18. Kimoja kinaitwa Be Beautiful, Be You, yani kuwa mzuri, kuwa wewe, ambacho kilichapishwa na kuanza kuuzwa mwaka 2012, ambacho kinazungumzia safari yake na vitu ambavyo vinatufanya kuwa wazuri na kuwafundisha wasomaji kugundua vitu ambavyo ni zawadi, yani vipaji vyao na baraka zao za kipekee. Kitabu kingine ni Choosing Happiness, yani kuchagua furaha, cha mwaka 2014, ambacho kinazungumzia vikwazo ambavyo amekutana navyo maishani ambavyo vilimfundisha umuhimu wa kuchagua furaha kipindi ambacho ni rahisi sana kukata tamaa. Kitabu chake kingine cha Dare to be Kind, yani jaribu kuwa mwema, cha mwaka 2017 kinahusu umuhimu wa kuwa mtu mwema, ambacho kimetokana na experience yake hiyo ya kutukanwa kwenye mtandao kutokana na alivyoumbwa. Bila shaka umejifunza jambo kutoka kwenye story hii. Wazungu wana msemo unaosema if you can't change something, change the way you look at it, ukimaanisha kwamba kama huwezi kubadilisha jambo, basi badilisha namna ya unavyoliangalia. Endelea kukaa karibu na YouTube channel ya Millard Ayo ili kupata story nyingine kali kama hizi, na endelea kupita kwenye website yetu ya millardayo.com ambapo tunaweka habari mbalimbali kwa saa 24 kwa ajili yako, na pita kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Snapchat na Twitter kwa jina la Millard Ayo, na subscribe kwenye YouTube channel yetu ili upate notification ya story zote mpya tunazoziweka kwa ajili yako. Hii ni AYO TV, jina langu ni Janeth Mesomapya.